Mimi nitasema kwa ufupi sana. Kwanza ni kushukuru kanisa vile chairman sijui ameenda wapi, kwa sababu kweli wamepata tabu sana toka juzi tumekuwa na wao tukivisit hapa, na wametishwa mpaka wametishwa zaidi, lakini Mungu yuko na sisi. Kwa kifupi, nimesikia vile chairman wenu wamesema. Kabla sijasema hapa Narok, nyinyi mnajua. Kwanza nataka nione maruesi yangu wasimame, maruesi yangu wasimame wote wale wako hapa, maruesi wale nilitrain, yes, youth leader, wale wote haya, mheshimiwa naye nilimtrain, wote wale nilitrain hapa Narok wasimame, kwa sababu hii ndio timu nilitrain mimi wakati huo. Sasa hivi nimeona wamekuwa viongozi, na vile tumekuwa hapa, mimi nawashukuru sana, mmesimama imara siku zote hizi mbili, kwa sababu baba yake Orengo na baba yangu wakati wanatoka Luo Nyanza wakaajiriwa kama polisi, wengine wakatupeleka training. Orengo akawa university, mimi nikapeleka training na Raila na Jaramogi Cuba. Kwa hiyo watu wa Narok wanajua na mimi huwa wananishukuru, na ninashukuru sana Ntimama marehemu na John King na Kaiseri, kwa sababu hao walinipigania sana, na pia nilisema wakanipatia mpaka mtoto wao nikaoa. John King akanisimamia na Ntimama. Ndio sababu umesikia chairman anasema hii Kedong nilitrain vijana 800, na wale jana walikuja pale Narok wanakuja kutisha tisha, niliita wengine mpaka wakatoka Tanzania. Kwa hiyo hata watu msikuwe na wasiwasi, sisi hatuna mchezo. Kama ni Narok, hao watu wanajua ile kazi tulifanya, ile Kedong tuliokoa, na mpaka sasa iko na wazee wetu ambao walikuwa hapa. Kwa hiyo msikuwe na wasiwasi. Ambassador yuko hapa, nimemtrain, amewekwa ndani zaidi ya mara tatu na nikamtoa. Hii timu ya huyu sasa ni youth leader wa Narok, nilimweka kwa ODM na yuko hapa, na mheshimiwa pale mmemuona hapo, wote hawa. Kwa hiyo nyinyi mkuwe mko nyumbani, msikuwe na wasiwasi. Na ODM ambao Sifuna ndio secretary general na ndio ODM ya ukweli. Ile ingine ODM ya ng'o, wachaneni nayo. Hii ni ya ukweli, na ndio kama wakitaka kuleta mambo yao, hawa watu wanafuata ukweli na wataendelea kufuata ukweli. Nikimalizia, Bishop, tumuombee huyu ndugu yetu, angesimama hata kidogo. Unajua DPL, Deputy Party Leader wetu, juzi ati wanataka kuua watu 38 kwa ndege kwa sababu ya mtu mmoja peke yake. Kwa hiyo ningeomba tu tumuombee, kwa sababu sasa hivi yuko hapa, ile tabu alipata sio mchezo. Wanataka kummaliza yeye na watu 38 ati kwa sababu yuko kwa ODM ya ukweli. Wabariki sana, na tutaendelea na turudi nyuma. Niko na ngome kubwa zaidi ile haijaonekana. Mungu awabariki, asanteni sana. Shukrani.